Nzuri ya watu wa Mombasa kwa kuchaguliwa kwake katika Senate. Mstahiki Gavana, mimi pia yangu atakuwa machache, kwamba tuko hapa leo kusherehekea utamaduni wa Wachangamwe, na mimi na wewe sote ni Wachangamwe. Mama Nasimu alikuwa hapa akasema yeye pia amekaa hapa Changamwe, na shamba yenu iko pale Bokole, yaitwa Mwanajaha binti Adina. Ile shamba yenu pale, na mpaka kesho wewe wajua shamba yenu. Kwa hivyo huwezi kuwa na shamba Changamwe wewe si Mchangamwe. Kwa hivyo karibu kwenu Changamwe, na tumezungumza mambo, watu wamezungumza mambo machache hapa. Nitaanza na lile wana Sabaa. Nafikiri pale kulikuwa kumejengwa kitu cha kuonyesha, lakini kwa hakika si kitu ambacho kinaweza kukaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo waziri yuko hapa na ameambiwa, shaona kwamba tunataka tujengewe pale ile kama iwe monument ya Wachangamwe. Na pia kabla sijaendelea kuzungumza, nimemwona Goshi hapa ambaye ni waziri, ni mshauri, advisor wa governor. Twakutambua uwepo wako Goshi. Kuna kijana wetu pia hapa Boga, kuna advisor pia Musoka, wote hao ni wanasiasa. Advisor Musa pia wa Mheshimiwa Omar Mwinyi yuko pale nyuma. Karibu. Kwa hivyo tunasema bwana governor na waziri, ile monument pale nafikiri county inaweza kujenga kwa niaba ya Wachangamwe, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana ili tuhifadhi yale makavazi ambayo yako pale. Jambo la pili ambalo limezungumzwa Mheshimiwa Gavana ni kuwa pale Ganjoni Nakumatt kuna msikiti ule wa zamani. Msikiti ule wa zamani, ule msikiti ni beacon ya Wakilindini kama sikukosea, na ndio moja ya zile monument ambazo ziko katika mji wa Mombasa ambazo zaashiria wale ambao wameishi hapa Mombasa kwa karne nyingi kabisa. Kwa hivyo tuwaomba pia kupitia kwa serikali yako ya kaunti ya Mombasa, kwa sababu monuments na cultural sites ni mambo ambayo yamegatuliwa katika serikali za kaunti. Kwa hivyo tuwaomba pia ile iwe declared a monument kwa watu wa Mombasa, ili kuwe hakuna tena nafasi ya kuvunja ama kufanya jambo lolote kuharibu historia ile. Vile vile tumeelezwa hapa kuwa Wachangamwe pia walikuwa na beacon yao kama ile. Kwa hivyo tutashirikiana na wazee hapa tuhakikishe kwamba tumetambua pale ambapo ilikuwa iko, na pia serikali yetu ya kaunti ya Mombasa itoe fedha za kujenga hiyo monument ili tuwe na ukumbusho wetu, kwa sababu kama walivyosema waliotangulia ni kuwa msahau mila ni mtumwa. Kwa hivyo mila yetu sisi ilikuwa ni wavuvi, na tumeona pale tulipoingia tu kwanza tumeonyeshwa uvuvi ambao ulikuwa ukifanyika, na uvuvi wetu sio ule uvuvi wa neti, ni ule uvuvi ambao wa kitamaduni ambao hauwezi kuharibu mazingira ya samaki baharini. Nimefurahi pia kwamba Mheshimiwa Miraji amekuja na kamishna kutoka kwa Commission for Revenue Allocation. Hawa ndio wanakaa kila miaka 5 kupanga pesa zinazokuja kwa kaunti zitagawanywa kivipi, na hivi sasa nafikiri kuna mchakato ambao umeanza wa kuweza kutoa fomula mpya ya kuweza kugawanya pesa kwa miaka 5 itakayoanza mwakani mpaka mwaka 2020, 2030 nafikiri. Kwa hivyo karibu kamishna, hapa ndio kwetu sisi, hapa pia ndio kwa kina wa Mheshimiwa Omar Mwinyi, na tutafurahi kwa kazi ambao mnafanya, na tungeomba kitu kimoja kwamba katika kupanga fomula mpya, sisi hapa tuna bahari, tuna bahari kubwa. Wengine wanatumia landmass, wanasema kwamba ardhi yetu ni kubwa sana, lakini sisi tuna bahari na tuna blue economy. Ili tuweze kuexploit hii blue economy, ni lazima wavuvi wetu wapate vifaa vya kisasa.
Ni lazima wavuvi wetu wapate boats, na kaunti zetu pesa zao haziwezi kumiliki vifaa kama hivyo kwa wavuvi. Kwa hivyo tuwaomba mkiangalia katika zile perimeter za kugawanya fedha, tuhakikishe kwamba tumeangalia hiyo blue economy imewekwa katika mahali pake kwa miaka inayokuja. Jambo la mwisho, mstahiki gavana, ni kwa kama alivyosema Stambuli na wengine kwamba Wachangamwe asili yao ni wavuvi, na hapa chini kuna BMU karibu tatu hapa. Kuna BMU karibu tatu, moja iko Ngare pale, na pale Mkupe pia kuna BMU, lakini ardhi yao imenyakuliwa na Bwanyenye. Hivi sasa wavuvi hawana fursa pale ya kuweza kufanya shughuli zao kwa sababu ile ardhi ni ya mtu binafsi. Na juzi tulikuwa na waziri wa Blue Economy Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na tukamweleza swala hilo, lakini akasema atarudi tena kuja kukomboa zile ardhi zote za wavuvi ambazo ziko katika mikono ya watu binafsi. Kwa hivyo na sisi tunasema kama kaunti ya Mombasa kwamba swala hili pia ulitilie nguvu, kwa sababu BMU ndio makao ya wavuvi wetu. Pale ndio wanakutana, pale ndio wanapanga kazi zao, pale ndio wanafanya kila kitu. Na ningeomba kiongozi wetu wa Mijikenda amesema kwamba wale wanaonunua samaki mjini huku wametengwa, lakini ikiwa mko katika BMU hamwezi kutengwa. Kama kuna misaada inakuja kwa BMU na nyinyi ni memba wa BMU hamwezi kutengwa. Na sisi pia tuliacha hiyo tamaduni kuwaita watu wa nyika. Hakuna mnyika. Zamani Nyika Plateau ilikuwa uko juu huko, lakini hapa Tsunza na maeneo mengine kina Mheshimiwa Musa hapa Tsunza alikuwa wakenda mara kwa mara. Kama leo Jumamosi alikuwa anaweza kwenda wakacheza marimba kule wakarejea alfajiri. Kwa hivyo si mahali ambapo tunaweza kuita ndugu zetu Wanyika au nini. Sisi sote na ni Waislamu na tunasema kwamba sote ni watu wa moja. Rangi na sura hazitubabaishi. Ambaye yuko bora kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anatakwa. Kwa hivyo Bwana Kilima ambaye ndio mwenyekiti wa Mijikenda, wewe uko nyumbani hapa na hakuna mtu ambaye atawasumbua ama atataka kuwaondosha, kwa sababu wewe ni mwenzetu na tutaendelea kuwa na wewe kama mwenzetu. Kwa hayo mengi, ninachukua fursa hii kumkaribisha gavana wetu.